Mambo vipi Mtanzania, karibu katika mwendelezo wa Young Famous and Africans Movie Review, na hii ni episodi ya 5. Tunaendelea pale pale tulipoishia katika episodi ya 4. Tunakumbuka vizuri episodi ya 4 ilipoisha, kulikuwa kuna ubishani mkubwa kati ya Luis na Bonang. Sasa na hii episodi ya 5 inaanzia hapo hapo kwenye ubishani kati ya Lucy pamoja na Bonang. Swanky anaeleza kusikitishwa na jinsi Bonang alivyoondoka. Zari mwenyewe anaonyesha kuwa na huzuni kwa kile kitendo kilichotokea. Luis mwenyewe anasema kwamba yeye mwenyewe amejisikia vibaya jinsi alivyotukanwa. Anasema kwamba ilikuwa ni sawa pale ambapo Bonang alimchana yeye mwenyewe alivyokuwa anagombana naye, ila alivyoanza kuingiza mambo ya utaifa, hapo ndipo alipokosea. Anazidi kusema kwamba Bonang alikuwa anatumia nchi yake hiyo ya Namibia kama njia ya kumtukana yeye Luis. Swanky naye anaendelea kumlaumu Luis. Luis anasema kwamba anahisi kushambuliwa kwa sababu kila mtu huwa anamwataki yeye. Swanky anamwambia Luis kwamba haoni namna yoyote au kiashiria chochote kikionyesha kwamba jamaa anajutia kitendo kile kilichotokea. Luis anamwambia, ulitaka nifanyaje? Nikate mguu wangu au nimpe figo zangu? Niombeje msamaha ili ujue nilichukia na sikupendezwa na kile kitu ambacho kilitokea. Zari naye anakiri kwamba Luis ni kweli ameshambuliwa sana na watu waliokuwepo pale, na anahisi pia Swanky ndiyo mtu pekee wa kurekebisha swala hilo. Sini inayofuata inamuonyesha Luis akiwa peke yake, akiwa maeneo ya swimming pool. Hiyo swimming pool iko maeneo ya hoteli ambayo anaishi. Yuko mwenyewe amekaa, anafikiria na anaongea mwenyewe. Anasema amefikiria kila kitu kilichotokea ndani ya usiku mzima na hana sifa na hataki tena ukaribu wa kuwa karibu na Bonang, na anadai kwamba Bonang anatakiwa aombe radhi Namibia kama nchi yake. Kitendo kinachofuata anaamua kuogelea. Anadai kwamba wakati akiwa na mawazo akiogelea huwa anapunguza stress na mawazo yanapotea kabisa. Zari anaenda kwa Luis akitaka kusikia story yake kuhusiana na ile issue ya Bonang, na anataka kujua kwa nini Bonang ana hasira hivyo. Luis anamsimulia tena Zari ni kitu gani kilichotokea na kushindwa kumpatia chumba Bonang baada ya kufika. Zari anaonekana kuamini story kwa sababu ndio vile vile Luis alimsimulia toka mara ya kwanza. Luis anazidi kusema kwamba ameshachoka kumbembeleza Bonang kwa sababu mara nyingi huwa anamwambia na ameshaongea kila kitu, lakini bado hamuelewi. Swanky anaonekana akiongelea issue yake na Ani, jinsi gani alimsema vibaya kwenye simu, na wanaenda kukutana na Ani katika sehemu moja. Ani anapata wasiwasi kwamba inawezekanaje tukakutana hapa, au ni mtego huu jamaa anataka kuniwekea kwa ajili ya kunitukana tena. Ani anafika na anamuita Swanky Jerry jina lake lile la kawaida, jina lake rasmi ambalo anaitwa Jeremiah. Swanky naye anasema ni muda mrefu sana hajasikia Ani akimuita jina hilo. Swanky anaanza kumwambia kuhusu masuala ya ile voice note na kwa nini Ani hakuijibu. Ani anamwambia ni kitu ambacho hakukitarajia na naomba radhi kwamba hakumjibu ile voice note. Swanky anazidi kukumbushia zaidi kuhusu ile event ambao walipanga wote wawili kufanya. Ani naye anamwambia hayo mambo mbona yameshaisha na hatupo hapa kwa ajili ya hayo mambo ya negativity. Swanky anamkumbushia tena kuhusu ile simu ambayo tuliona kwenye episode ya 3, alikuwa anamrushia maneno kutoka kwa bosi wake, alikuwa anasikia kwamba alikuwa akimteta. Ani anakanusha kutokea kwa kitu kama hicho na anakana kabisa kwamba hakuna sehemu ambayo alikuwa anamsema Swanky na yeye akahisi kabisa au akasikia. Swanky anasisitiza kwamba ni kitu ambacho kimetokea na alikisikia yeye mwenyewe. Sasa wanaanza kurushiana maneno wote wawili pale, wote kwa pamoja. Na ukiangalia uso wa Ani unaona kama vile amechukizwa kwa sababu ya maneno jinsi wanavyozidi kurushiana, na uoga fulani hivi unauona kama unamuingilia kwa sababu ya kurushiana maneno yaani baina yao wote wawili. Ani anaambiwa kwamba je, ni umaarufu wa muda mfupi kama mwaka mmoja ndio unafanya ajisikie hivyo? Swanky anamjibu na kumwambia kwamba yeye ni superstar na amewavalisha mastaa wengi barani Afrika. Lakini Ani anamwambia Swanky kwamba yeye bado ni mtoto mdogo tu, na anasema kwamba hadhani kama kuna mtu Nigeria au msanii yoyote ajui kuna mtu anaitwa Eni Maclay Idibia. Anadai kwamba yeye ni mtu maarufu zaidi.
Wanaendelea kugombana pale, kubishana, kila mmoja akimtupia maneno mwenzake. Anaonekana kama anajishusha hivi na anamwambia kwamba Swanky amsamehe, amsore. Anazidi kumwambia wamepitia mengi sana na hangependa kuruhusu jambo hili liendelee baina yao wote wawili. Anazidi kumwambia kwamba wewe ni kakaangu, I love you and I always love you, nakupenda na nitazidi kukupenda zaidi. Swanky anasema Annie anakwepa kuliongelea hilo jambo la ile simu kwa sababu ni kweli hajaongea kitu chochote zaidi ya kukanusha tu mambo yote ambayo yaliyotokea. Na anazidi kusema kwamba ameomba radhi kwa ajili wayamalize, wasizidi kuongelea tena hayo mambo. Anazidi kusema kwamba anaendelea kuumia kwa sababu haamini kwamba Annie kitu alichofanya ni yeye kweli amefanya kwa sababu ya ukaribu wao. Basi wote wanapiga cheers kama marafiki, lakini mwisho wa siku wote wanakiri kwamba hawaaminiani tena. Nadia na Kanya wanakutana kwa ajili ya kupeana umbea. Nadia anamsimulia kuhusu dina ya Two-Face pamoja na alichokisema. Kanya anashangaa, lakini hapo hapo Luis anaungana nao. Nekdi pamoja naye anaungana nao vile vile. Kwenye mazungumzo yao, Nekdi anamtetea Two-Face kwamba alichokisema kwenye ile dina hakumaanisha kwamba ni wanaume wote au yeye, akasema ni baadhi tu ya wanaume ambao wana wanawake na wanataka kutembea na wanawake wengine. Luis naye anaelezea, anawahadisia wenzake kwenye ishu yake iliyotokea kati yake yeye pamoja na Bonang. Nekdi naye anaonekana kumtetea Bonang kwamba sio mtu wa hivyo kama Luis anavyoongea, kwamba Bonang yeye sio mtu wa ugomvi, ni mtu yuko poa, mtu yuko cool, anaendesha mambo yake vizuri, yani mambo ya ugomvi hapendi kabisa. Na kwa upande wake Nadia anamshambulia Luis, anahisi kwamba Luis alitaka kumdhalilisha Fantana. Luis anahisi Swanky angesuluhisha hili jambo, lakini ndo hivyo hakufanya. Swanky anamlaumu Jerry, Kanya anamlaumu Swanky kwamba yeye ndo angetakiwa kusuluhisha hayo mambo kati ya Bonang na Luis. Kaylee anaonekana kuhost party ambao amewalika marafiki zake mbalimbali. Kila mmoja anaonekana ameenda pale, yupo Zari, yupo Kaylee mpenzi wake, yuko DJ Nekdi pamoja na marafiki zake wengine. Wanaanza kupiga story. Zari anadisia kuhusu Bonang alivyotaka kumfanya Luis kulia kwenye ule mgogoro uliotokea katika episodi ya 4. Fantana naye anaungana nao, anafika pale anaungana nao na anaongea, anasema kwamba anaomba yeye Zari leo asimjaribu tena. Wanaendelea kupiga umbea pale. Luis anakiri kwamba anamtamani sana Fantana. Fantana naye hataki kuacha mambo, kuyaficha mambo yani, anaanza kuelezea yeye pamoja na Diamond Platnumz jinsi date yao ilivyo. Sasa hapa kila mmoja anaanza kuangalia pembeni, anaona aibu kwa jinsi mambo Fantana anahadisia marafiki zake. Kaylee anamwambia kwamba Luis anapoteza muda tu kwa Fantana na anadhani kwamba Luis kwa Fantana sio type yake. Swanky naye anafika akiwa na machachari mengi. Two-Face na Annie nao wanafika pamoja. Annie na Swanky wanakumbatiana. Zari anashangaa kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka kwamba Annie na Swanky walikuwa hawaongei. Kwa hiyo anabaki kujiuliza, je, ni kitu gani kimetokea baina yao? Kaylee naye ana maswali hayo hayo kama ya Zari, anajiuliza kwamba ni nini kimetokea mpaka wakumbatiane. Annie anasema kwamba hiyo hagi pamoja na Swanky ni ya kawaida tu na sio kama walivyokuwa zamani, na anadai kwamba kuna kitu hakijawa sawa kati yao wawili na hawezi kuzalimisha kiwe sawa. Zari anasisitiza anataka wajue nini kimetokea baina yao, kwa sababu mara ya mwisho walikuwa ni maadui kweli kweli. Sasa ni ghafla wameonekana wote wakiwa na furaha pamoja na kukumbatiana mbele ya marafiki zao. Zari anazidi kuwauliza ni nini kimewakuta mpaka mambo yakawa ghafla hivyo. Annie naye anachukia na hapendi kwa nini Zari anamuuliza mambo hayo, na anahisi Zari ni mtu ambaye ni feki, sio msema kweli, na anataka kuchochea ugomvi baina yao wawili, na anamwambia girls stop that. Nadia anauliza kwamba Diamond yupo around. Fantana naye anadakia na kumwambia kwamba Diamond yupo kwenye tour. Wote wanashangaa, wanaangaliana kimbea. Zari naye anadakia kwamba Diamond hayupo kwenye tour, yupo Tanzania. Swanky na Nadia wanacheka sana, wanashangaa na wanamuona kama Zari pamoja yeye na Fantana wanashindana. Wanabaki kujiuliza kwamba ni nani mwenye ratiba kamili ya Diamond, kwamba vitu gani anafanya na wapi anaenda. Je, ni baby mama wake ambaye ni Zari au ni mchepuko wake mpya huyo ambaye ni Fantana? Kwa hiyo wanazidi kushindana wote wawili kuonyesha kwamba ni jinsi gani au ni nani yupo karibu na Diamond. Zari anazidi kusisitiza zaidi kwamba Diamond yupo Tanzania na anasema hivyo kwa sababu ni bebi wake, yani ni mzazi mwenzake, wana watoto pamoja. Kwa hiyo ratiba zake zote huwa anamwambia na huwa anajua. Luis naye anamuuliza Zari kwamba Andile yuko sehemu gani. Zari naye anamjibu kwamba iweje yeye ajue alipo Andile. Luis anasema ni kwa sababu kuna kitu anahisi kinaendelea baina yao. Zari naye anadakia hapo hapo na kumwambia kwamba alishakataa kwamba iko kitu kilichokuwa kinataka kuendelea alishakikatiza mapema na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea baina yao. Fantana naye anadakia hapo hapo kwamba ni kitu gani hicho. Zari anamwambia kwamba ni hicho hicho ambacho wewe na Diamond mnataka kufanya. Fantana anasema kwamba Diamond yeye akiwa around wao wawili pamoja na Zari, yani Diamond na Zari, huwa anajifanyaga sana wanapendana, kumbe hamna chochote ambacho wanafanya. Keili anadakia na kusema kwamba energy ya Fantana anayotumia kwa Zari ni kama vile anamuonea wivu. Fantana naye anamwambia Zari the boss lady, inaonekana kwamba mnataka kupata mtoto mwingine wewe pamoja na Diamond. Zari anamwambia kwamba kwani ni Diamond kakwambia hivyo? Hilo alikuhusu. Na akazidi kumwambia kwamba kama anataka kupata mtoto yeye kati yake na Diamond watafanya tu, hakuna tatizo. Na anazidi kusisitiza zaidi kwamba yeye na Diamond wanaweza kutumia pia surrogate. Sasa hapa kwenye episodi hii ya 5 Zari anakubali kwamba walishawahi kukaa na Diamond kwenye mazungumzo kwa ajili ya kupata mtoto mwingine. Na ni vile vile ambapo Diamond ameongea na Fantana kwamba Zari pamoja na Diamond wanatarajia kutafuta mwanamke mwingine ambao atawabebea mtoto wao, japokuwa wote wawili hawako pamoja. Fantana naye anasema kwamba mpaka hapo walipofika hataki tena kuongea maneno yoyote au kitu chochote kuhusu Diamond. Zari anamwambia, je, hutaki kumwongelea ni kwa sababu una wivu? Zari anakazia hapo na kumwambia kwamba ni sawa kwa sababu yeye pamoja na Diamond wana watoto wawili. Fantana naye anadakia hapo na kumwambia kwamba hana wivu, hataki kuwa baby mama wake na pia hataki watoto. Zari anazidi kumwambia kwamba wanaume huwa wanafanya lolote lile ili kupata kitu wanachokitaka. Hapa Zari anamaanisha kwamba Diamond kwa Fantana maneno yote aliyokuwa anaongea kwamba sijui yeye na Zari ni wazazi tu, sijui ni maneno mengi waliokuwa wanaongea ni kwa ajili tu ya kumnasa Fantana, yani Fantana aingie kwenye ndoano, lakini sio kwa ajili ya wao wawili sijui kuja kuishi kuwa na maisha mengine baadaye. Hapana, ni kwa ajili tu anataka Fantana aingie kwenye ndoano na yeye amalize kitu chake ambacho anakitegemea kutoka kwake. Fantana naye anadakia anamwambia kwamba Diamond hamtumii yeye, hawezi na wala hayupo kwenye top 5 ya watu ambao anawahitaji, na anadai kwamba Diamond ni sehemu tu ya njia ya yeye kupita. Zari anamwambia Fantana kwamba hivi karibuni ataona upande mwingine wa Diamond na atazidi kushangaa na kumwambia kwamba sio Diamond yule yule ambaye anajifanya tu kwa sasa. Sasa hiyo conversation yao wote wawili inaonekana kama kuwaboa wote katika mabishano yao, wanajibishana wote wawili kwamba wanabishania kuhusu Diamond, inawaboa na wote wanatawanyika na kuondoka. Scene inayofuata inaonyesha kwamba Swanky anaenda kwa Nadia na Kai na kuongea kuhusu Ani, na bado Swanky anahisi kwamba ule msamaha wa Ani haukukuwa wa kweli, na anazidi kumsimulia kwamba kitu kilichotokea, lakini anahisi bado mambo hayajakaa vizuri. Luis na Fantana nao pia wako pembeni, wako wawili wanapiga story. Fantana anasema kwamba yeye na Bonang ni kama mtu na dada yake, kwa hiyo anamtaka Luis waweze kumalizana na Bonang ili kwa ajili na yeye na yeye, yani Luis amalizane na Bonang kwa ajili na yeye apate nafasi ya kudate naye, kwa sababu tunakumbuka Luis anataka kumpeleka Fantana kwenye date, lakini Fantana amempa masharti ni mpaka pale atakapomalizana yeye pamoja na Bonang.
Fantana anaonekana yupo nyumbani na anasema kwamba hakupenda kitu ambacho Zari alimfanyia kwenye ile event waliokuwa pamoja. Kwa hiyo anataka kumpigia simu Diamond ili waweze kuzungumza machache, lakini cha ajabu simu haipokelewi na anaamua kumtumia voice note. Katika hiyo voice note anamweleza kwamba kuna jambo anataka kuongea. Kwa hiyo yeye Diamond akipata voice note ile ko amtafute au ampigie kwa ajili waongee. Sini inayofuata inaonyesha kwamba wote wako kwenye jeans school. Hiyo sehemu hapo Swanky, Nadia, Louis, Fantana, Kanyi pamoja na Kaylee. Wakati wakiendelea kupiga story, Swanky anawaambia kwamba Bonang ameamua kujiondoa kwenye kundi lao, yani kwenye urafiki wao Bonang ameamua kujiondoa kwa sababu anahisi kila mmoja hayupo sawa naye, yani yupo against pamoja na mawazo yake pamoja na yeye mwenyewe, na anadai kwamba ni kwamba hakukaribishwa vizuri. Sasa Zari naye anadakia hapo, anamwambia kwamba alitaka tumfanyie nini? Alitaka tumwekee red carpet au anataka wamsujudie ili ajue kwamba alipokelewa vyema. Kanya anasema kwamba Bonang alivyokuja kwenye hilo kundi la marafiki zake alikuta kila mtu ameshafanikiwa na hajawahi kuwa na marafiki ambapo wako level sawa na yeye, na mara nyingi amekuwa akizungukwa na watu ambao wapo chini yake na wanamtukuza. Na anazidi kusema kwamba itakuwa ngumu katika familia hiyo kwa sababu pale hakuna mtu ambaye anajali kwamba wewe ni nani, kwa sababu kila mmoja yupo vizuri. Swanky anazidi kumlaumu Louis na kudai kwamba vitu vyote vinavyoendelea yeye ndio amevisababisha, mpaka Bonang ajihisi kwamba yeye hapendi kuwa pale tena na sio level na wenzake, na anazidi kulaumu na watu wengine na anaonyesha kukasirika zaidi hadi kuanza kupayuka. Nadia anazidi kumtetea Louis na wanaendelea kubishana baina yao. Louis anahisi kwamba katika maongezi yale anafanywa kuwa mtu mbaya zaidi tena kwa mara nyingine, wakati yeye ndiye ambaye alikuwa anamuomba msamaha Bonang, na anahisi kwamba hakuna mtu ambaye anataka kumsikiliza na hakuna mtu ambaye anataka kuona matatizo yake jinsi yalivyo, na anaona kwamba ile sehemu pamoja na marafiki zake haimfai na anaamua kuondoka. Na episode ya 5 inaishia hapa, na ile Jeans School inasambaratika kwa sababu walishaanza kulumbana pale, na Swanky alikuwa na mind kila mmoja aliyokuwepo maeneo yale. Kwa hiyo episode ya 5 ndo mwisho wake hapa. Kwa usiache kufuatilia episode ya 6 ili ujue nini kimeendelea.